Kwa majina naitwa Yohana Rafael Chaula, askofu wa makanisa ya Free Church in Christ.
Amina.
Kwa kweli Mungu alituongoza awamu hii kwa namna yake kuhakikisha tunawapata watu ambao ni wakongwe waliopokea neema ya wokovu miaka mingi, na wale waliopokea neema ya wokovu miaka mingi tumetamani kuona hazina zao bado ziko hai au vipi, lakini tumeona Dr. Atu Mwasumbi hazina yake iko hai, imetunza vitu vile vile, havijachacha, havijachakachuliwa, bado viko original vile vile kama Yesu alivyoviweka, vimekuwa vile vile. Tunamshukuru Mungu sana, tumebarikiwa.
Lakini pia nikatamani sana, watu wengi wamekuwa na majibu ambayo mengine wamejibu tofauti na vile ambavyo ilitakiwa. Na kuna neno moja waga wanazungumza kuhusu nafsi tatu, nikatamani hapo tujazie ili tuelewe zaidi baba.
Ya, ni kweli tulikuwa na Dr. Atu Mwasumbi, amefundisha kitu cha hali ya juu sana. Amezungumza juu ya habari ya nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba hiyo haibadiliki. Ni kweli kabisa, unaposema Yesu unasema Baba, unaposema Baba unasema Yesu, unaposema Roho unasema Yesu, unaposema Yesu unasema Roho. Ni vitu ambavyo vinajirudia, lakini bado nafsi tatu. Yeye ametutafsiria kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 ya kwamba Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akimaanisha kututafsiria kwamba alikuwa anamaanisha pale palikuwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wao, ndipo Mungu akasema na tumfanye. Alizungumza kwa wingi. Sasa akasema kwamba ili alitabadilika, wajapokuja wasomi, wajapo tafsiri, wajapoelimisha, bado nafsi tatu za uungu zitabaki pale pale.
E bwana, kwa hiyo utata wale ambao walishindwa kujibu vile ambavyo inatakiwa hapa, naamini baba yetu ameshajibu vizuri. Kwa wewe ambaye unatufuatilia hapa, tumeikomesha ili swali, naamini umeelewa. Siwezi kuweka nyongeza. Baba, nikutakie siku njema.
Amina, amina.
Nimefurahi pia, maana bila kukupata wewe nisingepata hitimisho hii.
Barikiwe sana. Asante mtangazaji, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. E bwana, kama ninavyokuelekeza hapa, nimehitimisha swali langu ambalo lilikuwa linaendelea toka jana na semina ya leo ilikuwa inahusu Roho Mtakatifu. Hapa nimehitimisha na baba yangu au naweza nikasema babu yangu askofu kutoka makanisa ya FCC ambaye anafahamika kwa jina la Bishop Yohana Chaula au nikisema Yohana Rafael Chaula.